Mimi kama waziri wa sekta, kwanza nataka nimhakikishie Mheshimiwa Diwani, hakuna kitakachopungua katika eneo hili. Kama hiyo pesa iliyopo haitotosha, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi miradi huu usipungue hata kidogo, ukamilike katika ukamilifu wake. Mna wenye viti wa vijiji wazuri, waendeleeni kuwapeni ushirikiano. Mna madiwani wazuri, maana diwani wenu huyu nilikuwa namsimulia mwenyekiti hapa, diwani wenu ni diwani ambaye ameniona mimi anazungumza mambo ya Peramiho kana kwamba mimi ni mbunge wa Peramiho. Ananisimulia habari njema za hapa, ananisimulia jinsi TASAFU ilivyofanya kazi nzuri hapa. Mwenyekiti ameeleza juu ya soko na stendi, lakini mzee, iko nyumba walimu ya 2 in 1 hapa ya mfano wa kuigwa, imejengwa hapa na imeanza kutumika. Hii mji wetu wa Peramiho ni mji ambao uko katikati. Ukienda upande huu unakwenda Mbinga, ukienda upande huu unakwenda mjini, ambao ndo hapo unapata njia inayokwenda Njombe, Dar es Salaam, Mbeya na maeneo mengine ya nchi yetu. Ujenzi wa kituo hiki unamhakikishia mkurugenzi kwanza ukusanyaji wa mapato yaliyo salama, kwa sababu kwa sasa hivi kwa taarifa tulizonazo magari yanayotoka Mbinga na maeneo mengineyo yanapita wima hapo. Halmashauri yao haipati kitu zaidi ya yale marupurupu yanayopatikana kutokana na biashara zinazofanyika katika maeneo hayo. Kule mjini ndiko ambapo sasa ile tunaita stendi bubu ipo, lakini ujenzi wa stendi hii manake magari yote yataingia hapa, wakina mama watafanya biashara hapa, vijana watafanya biashara hapa, wale wanaouza vyakula watakuja kufanya biashara hapa, wale wanauza mboga mboga watafanya biashara hapa, na wenzangu wenye biashara zinazohitaji maduka. Maduka haya ni kwa ajili yenu. Mimi kwangu nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tija ya maisha ya watu hawa inaenda kubadilika kwa uwepo wa stendi hii.